Nani? Tarehe 29, tarehe 29 Barcelona na Real Madrid.
Barcelona, mimi Barcelona.
Barcelona Madrid.
Mimi Barcelona.
Wewe ni Barcelona?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mchezaji gani ambaye ndio kipenzi chako Barcelona? De Jong, kwa sababu gani amerudi, alikuwa injured.
Sasa hivi De Jong.
Eh?
Sasa hivi De Jong na Pedri.
Fundi wa mpira yule.
Ndio.
Kwa nini umeamua kumpenda fundi wa mpira?
Ni fundi ushasema tayari.
Nishasema?
Tayari.
Bwana Chama anampenda fundi wa mpira De Jong. Mtu mmoja laini, atumie nguvu nyingi sana. Upande wa Madrid
Upande wa Madrid.
kama vinga.
Mimi Madrid, mimi Barcelona nitawapendaje tena Madrid?
Wewe Barcelona na vipi tarehe 29 anafungwa Madrid, anafungwa Barcelona? Anashinda Barcelona?
Ndio, tunashinda.
Mnashinda?
Ndio.
Are you sure?
Ndio, tunashinda.
Mbappe
Tunashinda mjomba.
Me, I support Barcelona.
like Chama.
Yeah, I support Barcelona.
Who favorite player in Barcelona?
In Barcelona, all, because I support all. I like Pedri, I like Gavi, I like Raphinha, I like Lamine Yamal, all. I love all.
Who think you win in 29?
I think Barcelona, they are playing good, better than Madrid. Madrid, they have good players, but Barcelona, they are playing good. They are playing like as a team. So that can give them upper hand to win the game. It's not about because I support Barcelona, but they are playing good football.
Naye Adolph Mtasingwa amethibitisha kuwa yeye ni shabiki wa FC Barcelona na ameipa nafasi timu yake kuibuka na ushindi katika mchezo wa Jumamosi.
Hakuna mchezaji asiyependa kucheza mechi kama hizo, kwa sababu nahisi ni dream almost ya wachezaji wote kucheza hizi timu kubwa duniani. Kwa hiyo pia ni chance hata kwetu sisi kujifunza kupitia wao. Kwa hiyo itakuwa ni exciting game na uhakika huo, kwa sababu wote wapo katika form nzuri na matokeo yao ya mechi za mwisho yamekuwa positive, hasa Barcelona pamoja na Madrid, big comebacks. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kila mtu yupo na shauku kuona nini kitatokea hiyo Jumamosi. Hata sisi pia tuko na shauku kama wachezaji na pia kama mashabiki pia wa timu zetu. Kwa sababu wote wana quality, unaona, na wote wapo katika big teams. Kwa hiyo ni ndo pale hata kwetu sisi kama wachezaji ni kupata ile somo kwamba katika situation kama hiyo unaweza ukaenda vipi, kwa sababu kama ni quality, wote wana quality, basi anayekuwa na concentration na anayekuwa na effort kubwa kuliko mwenzake ndio anayekuwa anapata ushindi mara nyingi. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza. Kwenye naweza nikasema ni Barcelona kwa sababu Real Madrid always wanakuwa ni favorites kwenye hizi games, na squad ya Barcelona ina wachezaji wengi wadogo na of course na Real Madrid pia, lakini kwenda katika mchezo Barcelona inaenda kama underdog. Kwa hiyo kwangu mimi niko na curiosity ile kuona nini wata present, kwa sababu hata mchezo wa jana wa Barcelona performance yake dhidi ya Bayern ilikuwa tofauti na watu wote walivyo expect. Kwa hiyo nategemea makubwa kutoka kwa Barcelona kwenye mchezo huu.